Konde sijui ana tabia mbaya, sijui kuna vitu anafanya, sijui anavuta nini, sijui anavuta nini, sijui anavuta nini. Hemiko anacheka tu. Haya, twende wewe kwenye uhalisia. Mimi nakwambia Konde havuti.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo ya Harmonize, mimi nishaambia Harmonize ana hela. Kwa umio sizungumzi sana. Unajua muogope sana mtu ambaye kulipa deni. Ogopa sana mtu ambaye kavunja rekodi, yani ya Afrika nzima, kwenda kulipa milioni 600. Kuvunja history ya mwanamuziki East Africa nzima ambaye anatoka kwenye lebo na akalipa pesa zote. Ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Ndio aliyeweza kulipa milioni 600 na akabakia bila deni, na yeye ndiye akabakia na wadai wale. Mbona wao wameshindwa kulipa? Kwa hiyo yani hivyo ni vitu vya kawaida kwake, swala nyumba, swala nini, ni hayo ni mambo ya Konde Boy Jeshi bana. Huyo ni mwanajeshi. Kwa hiyo mimi nathamini kazi zake na naamini kila anachokifanya yeye ni kwa sababu ya manufaa yake ya baadaye. Hashindani vitu vya kipumbavu, anashindana maisha ya baadaye, anaandaa maisha yake ya baadaye. Aandae upuuzi kama wengine wanavyoandaa upuuzi wao kuiaminisha jamii waonekane wao bora. Jamii haiaminishi kuwa wewe bora, jamii itaelewa tu wewe ni bora kama walivyoamini kwamba Harmonize ni mkali. Mbona wengi walisema baada ya kutoka pale tu atafeli? Mbona wengi walisema baada hapo hataendelea? Yeye amewaaminisha nini? Si mziki mzuri?
Ameaminisha kwamba inawezekana.
Yes. Sasa na wewe kama una maisha mazuri, onyesha watu. Na kama wewe ni mwanamuziki bora, waonyesha watu kazi nzuri. Sasa tutapigishana kelele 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 kelele, mziki mbovu, afu unafanya promo ya vitu vingine ambavyo hata havina maana. Jamii yako na mashabiki zako wanataka mziki mzuri, hawahitaji vitu vingine. Ushamsikia mshabiki wa mziki yeye anahitaji nyumba yako? Shabiki wa mziki anahitaji gari lako? Shabiki wa mziki anataka mziki mzuri. Mpe burudani. Why ujihangaishe? Kwa nini yani ujipe tabu sana ni sasa kuaminisha watu wewe uko vizuri na kwamba hauko vizuri?
Kuna muda wanasema unatakiwa uoneshe mashabiki zako mafanikio yako.
Hakuna huo muda. Mashabiki wataona mafanikio yako, sio kuwaonyesha.
Kwa hiyo unataka
Hivyo nikuulize, jirani yako jana unajua kala nini?
sijui.
Sasa ndio maisha ya mwanamuziki anatakiwa aishi hivyo. Ukipiga hodi kwake ndio utakutana na kuku mzima na nini, ndio utajua kwamba watu wanaishije. Usimlazimishe mtu, usimwaminishe mtu kwa lazima. Yaani kwa lazima, niko mimi niko hivi, lazima ya nini?
Okay, nirudi
Vitu havilazimishwi mzee. Yaani vitu havilazimishwi, havilazimishwi. Yaani hakuna kitu kibaya kama kumlazimisha mtu akukubali wewe una hela. Kwa wakati una wewe uliwaambia watu sina. Mashabiki walikupenda hivyo hivyo huna, wakakupokea hivyo hivyo huna. Leo umebahatika kupata 100, 200, hela yako ya kula, pesa yako ya kula. Usiingie kwenye madeni makubwa kwa sababu ya kuaminisha watu wa Instagram. Usijikopeshe sehemu kwa sababu ya kuingia madeni kwa sababu ya watu wa Instagram. Utafeli. Mtu wa Instagram hashindani na wewe. Anataka kuona kile ulichomwahidi. Kwa wewe utatumia nguvu kubwa sana, mikopo na nini na nini na nini, ili umwaminishe kwamba mimi niko vizuri. Ya nini sasa? Ya nini? Kwa nini ujihangaishe? Kwanza kujiaminisha. Mjomba, kama kitu huna huna, mashabiki hawajakupendea hivyo vitu, mashabiki wamependa kazi yako nzuri. Wape ladha nzuri, wape goma kali, bas ndio watu wanataka. Hivyo vitu vyako vya kutaka kuaminisha watu ili waamini ni ukweli, achana navyo. Havina hata muda, havina hata time. Yaani hivyo hata sio vya kushindana na walimwengu, hutowaweza, kwa sababu mwenye pesa apigi kelele. Mwenye pesa hakuaminishi mimi na hela. Wewe ndio utamsemea bana fulani ana pesa. Why wewe ndio usumbue watu kwamba mimi na hela, mimi na hela, mimi na hela, mimi na hela? Nini sasa? Kelele za nini? Mwenye pesa apigi kelele mzee. Konde anaandika ngoma kali, anaandaa mziki mzuri. Konde halali. Mimi hapa nikwambia mpaka sasa hivi hapa. Leo inaenda mwezi, hajaona usingizi. Studio Goma, Studio Goma, Studio Goma. Sasa wale wengine si ni kama juzi. Watu wanaanza paka kusema eti Konde sijui ana tabia mbaya, sijui kuna vitu anafanya, sijui anavuta nini. Hemiko anacheka tu. Haya, twende wewe kwenye uhalisia. Mimi nakwambia Konde havuti. Na hahusiki na hivyo vitu. Alafu mimi nakuleta picha hii moja. Konde ni balozi wa sigara. Yes, tunaenda sasa kwenye point moja. Kuna msanii wao juzi alikuwa nje ya Tanzania.
Marekani.
Sawa.
Mkono wa kulia alionekana kashika nini?
Sigara likubwa.
Liongee vizuri, sawa basi hivyo hivyo. Haya. Wamezungumza kitu?
Hapana.
Wamezungumza kitu?
Hapana.
Mkuki kwa nguruwe. Naomba na wenyewe sasa wazungumzie hivyo vitu. Alichokuwa amekishika ni nini?
Watu wanasema ni kwa sababu alikuwa na Wiz Khalifa basi swaga.
Wiz Khalifa ni nani?
Msanii mkubwa.
Wiz Khalifa anakufundisha tabia wewe? Wewe kutana na mtu tu tena unaomba kukaa naye labda dakika 10, unalipia dakika 10. Akufundisha tabia?
Kwa hiyo unataka
Ya unaenda kukaa na mtu unalipia time ya kukaa naye. Ushaelewa? Unapiga naye picha, labda clip za video. Ni tatizo. Ya kwambie fanya fanya. Mbona baada ya siku mbili tu hizi Wiz Khalifa aliandika nini?
aliandika ni kama alikuwa anapinga kuvaa micheni mingi shingoni.
Asante sana. Umeelewa sasa. Alishangaa yani kuna mtu kaja hapa, alishangaa yani. Yani yeye mwenyewe yani ambaye anaishi huko kuna hayo madude hapo. Ana kamoja tu. Akashangaa yani, huyu ni nani? Unajua vitu vingine mnajizalilisha sana. Alafu kila kishungulia hivi anaona mbona hata thamani yake haipo. Kwa hiyo Wiz Khalifa alichomaanisha ni kwamba hivi watu wanavaa macheni mengi. Aweza kukuta yale macheni yote tu kishika gharama yote 300,000 ya Kitanzania. Sasa ni bora ukavae cheni moja ambayo ni ya ghali zaidi kuliko ukavaa macheni mengi afu sasa ni 300,000. Ya nini sasa? Kwa hiyo Wiz ndio kufundisha wewe. Tubadilike, tuongeeni ukweli, tubadilike. Mimi nakwambia anaponunua Wiz cheni ya hawezi kununua. Ila kwenda kupiga picha mtaenda tu. Mkifika mle eti si Juma Zugo umechukua cheni eti wanaipima afu baadaye fake yako tu umeiandaa ndani. Unajua bongo na masa. Yaani pale dukani anaenda kuzuga kama anataka kununua, lakini kashanunua kopi yake ameiweka ndani. Kwa akishika ile anadeshwa anapima, ikipimwa ile zinaonekana kabisa zile ta, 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 inasoma ni gramu kadhaa. Mjomba hailipii ile, anarudisha. Alafu anakuja kuvaa kwake fake ili akuonyeshe kwamba alinunua mle ndani. Mjomba, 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 mjomba.
Mchezo mchafu.
Sasa why mtu mmoja akifanya kitu lazima kuwe na kelele nyingi? Anataka kuaminisha mpaka kuwachonganisha watu. Kuna nini? Kwa nini mtu mmoja anakuwa kama mchonganishi hivyo kuchonganisha watu? Anataka yeye ndiye apewe support, anataka yeye ndio awe ndio sasa ndio mtu ambaye jambo lake liwe kubwa, anataka ni awe yeye. Yeye ni nani yani?
Wanasema namba 1
Namba moja kwenye nini?
mziki
Mziki upi sasa?
Bongo Flava.
Unamkumbuka Matonya?
Yeah, namkumbuka.
Wimbo wake wewe ulikuwa unaandika kwenye daftari unatongozea mwanamke, unakumbuka? Na message unatuma kupitia wimbo wa nani?
Nakumbuka. Wa Matonya.
Matonya lini kagombana na mtu?
Sijawahi sikia.
Kila kitu kina wakati wake mzee. Mbona Matonya katulia kama H baba? Na yeye wakati wake umeisha, kubali. Yaani usitaki kulazimisha watu kitu ambacho hakipo. We sio Mungu. Kila kitu kina wakati wake. Na ukibishana na wakati utakopa sana. Utaazima sana watu pesa. Utachukua sana vitu vya watu kuaminisha watu. Ya nini ujiumize ndugu? Mbona vitu simple tu, relax, fanya mziki wako. Au kama vipi tu, kama sasa tu umechoka pumzika, wachie vijana waende.